Na anakuja hapa Ally Bakari anatupitisha kwenye taarifa hizo, kuna kitu gani ambacho amekibeba kwenye kishikwambi chake? Basi tutaenda kujua muda si mrefu kutoka sasa. Ali, njoo, mambo vipi? Kila kitu kiko sawa?
Salama salama kabisa. Hivi ile nini ile iliyokuwa inatakiwa kutolewa na shirikisho la soka kule Nigeria, mlikuwa mnaitumia jina gani?
Posho.
Posho? Huku ndo mnaita maokoto?
Mshahara. Maokoto ni tofauti na posho.
Maokoto na
Maokoto unatengeneza hata kama hauna yani
Hauna posho hauna nini.
maokoto ni nguvu yako wewe.
Maokoto ni maokoto tu.
hii suruali yako imenikumbusha zamani sana wakati tunachunga ng'ombe.
Ndio.
Hii suruali ukienda kuchunga nayo, yani ukienda nayo malishoni, kuna mimea fulani ina miba miba inanasa kwenye.
Machungani. Yes, sisi
Inanasa kwenye
Sasa
wakulima tunajua.
vinasa nguo vile.
yes, sasa vile vikinasa ukitoa tu hivi vimechanika. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Yeah.
Basi tuangazie yale ambayo yamechukua nafasi kubwa katika mitandao ya kijamii.
Hiyo hiyo kwako hainasi.
Sawa, tuende moja kwa moja.
Kuna nini mitandaoni?
Yes, tuangalie yale ambayo yamechukua nafasi kubwa katika mitandao ya kijamii. Inajulikana ya kwamba leo hii pazia la mechi 4 za ngao ya jamii linafunguliwa leo hii. Mechi 4 ni kwa sababu kuna mechi 2 za nusu fainali, lakini pia kuna mechi ya mshindi wa tatu, alafu kisha kuna mechi ile ya fainali. Sijui watakutana. Twende Ahmed Ally katika ukurasa wake wa Instagram, yeye anasema tumekuja Tanga kuchukua ngao ya hisani insha Allah. Hayo ni maneno ya meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports, huyo ni Ahmed Ally, anasema umefika Tanga na timu tayari imeshafika Tanga. Yanga na Azam walifika juzi, lakini Simba imefika jana jioni, na leo hii Yanga na Azam watakuwa katika dimba pale la Mkwakwani kulifungua pazia lile la ngao ya jamii. Tutoke hapo tuende katika ukurasa wa Gift Macha, mtozi wa kipindi hiki cha Viwanjani. Yeye bwana ametukumbusha mechi 5 zilizopita kati ya Young Africans na Azam FC. Anasema mechi ya kwanza ilikuwa Yanga ameshinda goli 1-0. Mechi ya pili Yanga alishinda, yes, tuanzie chini twende juu. Mechi ya kwanza Yanga 2, hii ilikuwa ni mechi ya msimu wa 2021 2022. Mechi ya kwanza katika msimu huo Yanga alishinda 2-0, alikuwa Jezi Moloko na Fiston Mayele. Lakini mechi ya pili ilikuwa ile 2-1, ilikuwa pale Chamazi pale, Mayele ndo anafunga lile goli la acrobatic.
Acrobat.
Yes, mechi ya tatu ilikuwa msimu uliopita 2-2, kama nakumbuka Faisal goli 2 zote anasawazisha.
Malick Ndoye na Daniel Amo.
Yes. Na mechi ya tatu ilikuwa hiyo 2-3, mechi ya mwisho ya mzunguko wa pili msimu wa 2022 2023.
Sawa.
Alafu mechi ya mwisho kabisa kukutana ilikuwa ni 1-0, ndio ile pale Tanga pale pale nusu final, ilikuwa ni finali ya A.
Finali. Finali, yes. Kombe la shirikisho.
Yes. Kennedy Musonda ndo anafunga lile goli, si ndio eh?
Sawa.
Haya, tutoke hapo tuende katika ukurasa wa Young Africans. Yanga bwana, mapema leo hii wametutangazia kocha wa makipa ama magolikipa anaitwa Ala Meskini, wakimkaribisha katika kundi lao kama wanavyokumbuka.
Ala maskini.
Huyo ni mpya, huyo wa kwanza huko.
Huyo hapa.
Huyo wa kwanza katikati ndio Gamondi, kocha mkuu, hawa wasaidizi wake, huyo wa viungo na huyo kocha msaidizi.
Okay.
Huyo ni kocha wa magolikipa mpya kabisa, Yanga wamemtangaza bwana leo mapema.
Ala maskini.
Yes.
Sawa.
Yes, tutoke hapo tuende kwenye ukurasa wa Azam FC. Wenyewe wametuwekea picha jana. Kama unavyokumbuka, timu zote mbili zinazocheza leo hii kati ya Yanga na Azam FC walipata nafasi ya kwenda kukagua uwanja, sio kuutumia kucheza kama utaratibu unavyokuwa katika mashindano mengine. Hii unakwenda unakagua tu, mnaangalia uwanja upo hivi, mnatembea mule kisha mnaondoka. Azam FC nao walipata fursa hiyo na wametuwekea hiyo picha. Huyo ni Faisal Salum na nani? Ayub Lianga.
Ayub Lianga.
Hilo pozi linaashiria nini kuelekea katika mechi ya leo? Kwako wewe Mangasolo, ukilitazama Faisal Salum na
Mi kwanza nikuulize, wewe huwa unakagua uwanja au ukifika tu unaweka vifaa vyako na unaendelea?
Kukagua uwanja sio jukumu langu kubwa sana kiukweli. Mimi naangalia tu sehemu ya kukaa wapi patanifaa, lakini kukagua uwanja hapana, hilo ni jukumu la timu zenyewe, lakini sio mimi.
Sawa.
Yes, pozi hilo la Faisal Salum linaashiria kwamba inawezekana vyovyote. Ngoja tusubiri kuanzia majira ya saa 1 kamili.
Sawa.
Azam Sports 1 HD, huo ndio wote utapatikana. Twende katika kurasa la mwisho kabisa, hiyo ni Azam TV Sports. Kama unavyofahamu wenyewe wenye Tanga yao wanatukaribisha. Huyu ni mkuu wa mkoa Waziri Kindamba, na yule ni ripota wa Azam TV kule mkoani Tanga, huyo anaitwa Mariam Shedafa.
Mariam Shedafa. Na nyuma kabisa ni picha ya Jemedari.
Wanatukaribisha ya rais, yes, mwenye nchi yake na Daktari Samia Suluhu Hassan.
Yes. Samia Suluhu Hassan. Yes.
Yes, Tanga kila kitu kipo sawa. Hakikisha tu umelipia kisimbuzi chako cha Azam TV, Azam Sports 1 HD kuanzia saa 1 leo hii utapata uondo wote wa ngao ya jamii. Kwako Mangasole.
Sawa. Asante sana Ally Bakari, umetupitisha kwenye taarifa za mitandaoni na tunashukuru.
Yes.
Mimi nirudi kwenye eneo langu nikukumbushe, wakati unafanya kazi kagua uwanja, ujue utapiga picha wapi, kwa sababu ukiingia kwenye uwanja wa Taifa kagua kwamba wachezaji watakimbilia sana eneo hili.
Na mimi ngoja niondoke basi. Ndio. Ah, okay.
Kwa hiyo wewe malengo yako kwamba mimi picha zangu sana nitapigia eneo hili la uwanja.
Japo wachezaji huwa watabiriki, wanaweza kwenda kushangilia
Atabirike.
Kwani Ali si mnachagua sehemu ya ambayo mtashambulia sana?
upande wowote anajisikia.
Yeah, yes, wanahama kwenye engo kwa sababu ikicheza, kwa mfano ikicheza Simba labda tuseme, hatusemi vibaya, labda Simba na Ruvu Shooting, wanajua mashambulizi yatakuwa kwenye lango la Ruvu Shooting. Kwa hiyo wapiga picha wote wamekaa kwenye lango la Ruvu Shooting.
Nenda kaa nyuma ya goli la Ruvu ili nipate goli.
Hapo upo sahihi. Hapo upo sahihi.
Sawa.
Kagua uwanja kaka. Muhimu sana kagua uwanja.
Asante sana Ali. Fanya hicho kitu.
Wanaita pitch feeling.
Pitch feeling.
You feel the pitch.
Feeling the pitch. Sawa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.